Mimi na mke wangu mmoja jini. Hapa hata nikiacha hela hamna mtu anaichukua hapa.
Akasema hivyo.
Mnabisha yeye, akasema hivyo. Mnabisha nifanye hivyo. Akaacha pale milioni 20. Mpaka asubuhi ile hela. Kumbe ile anavyoacha yule jini anakuja anachukua ile hela. Siku ya pili akaja akamwambia ule mchezo usifanye. Na usirudie tena, nitakuwa sikuletei pesa. Kwa sababu unanitangaza vibaya mimi kwa binadamu wenzio. Hayo maneno unayotangaza sio mazuri. Akamwambia basi sirudi tena. Kwa hiyo ana michezo sana ya kijingajinga. Ile pesa wakati mwingine anawatishia watu. Unajua watu wana shida.
Yeah.
Sasa pale wanakuona wewe kama una umaarufu fulani kwenye pesa ile. Sasa unatoa hadi siri ile pesa ulivyoipata. Ni miko. Watu wanakuwa hawana. Bahati zipo, bahati zinapotea kulingana na miko hakuna.
Kwa hiyo kwa mfano mtu aliye hakutakiwa cha kutoa siri. Kwa hata ukitokea umepewa usiongee.
Unatakiwa usiongee ila mtu aone tu mambo unayoyafanya. Na yale masharti uyazingatie ulioambiwa, kitu hichi usifanye, kitu hichi usifanye.
Kwenye masharti hapo anaangalia kile kitu ambacho unakipenda sana ndio anakuambia ukiache, au tu anakuja na vitu vyake vingine, au inategemea.
Inategemea. Kwenye masharti inategemea. Kuna mwingine anaweza akaongea masharti zaidi ya hayo mawili. Lakini kuna mwingine anaongea masharti hayo mawili. Pombe na swala la zinaa. Hapo wewe utatulia na yeye kama mkeo, na kama huyo mke wa kijini, naye utakuwa unamtumilia wenyewe kinamna yenu mnavyojuana. Lakini sivyo vile ambavyo wewe unapata tamaa na zile pesa kuzitumia ovyo ovyo. Anakunyang'anya.
Sasa kwenye channel yangu pale ya YouTube ambako sasa hivi watu wanaangalia, kuna watu waga wana comment pale chini wanatoa maoni yao. Wengine wanasema tampataje huyo? Wa hivyo ndo mzuri, jini wa hivyo ndo mzuri. Jini wa hivi kuna uwezekano wa mtu kuomba na akampata
Hayo maneno haya.
mwenye hela hivi na mwenye na maji miji hela kama hiyo na akawa hana masharti magumu.
Hapo umenigusa vizuri, kwa sababu hayo mambo watu wengi sana huwa wanapapalika nayo, utafikiri ndege yupo kwenye ulimbo. Kwa sababu ndio maana watu wanapigwa hela kizembezembe, kwa sababu wanafata vitu ambavyo hawavijui mwanzo wake wala mwisho wake, na hawavitambui chimbuko lake. Na hawavijui siri yake ni nini. Jini kama jini, ukiona wewe umemkosa katika upeo wake ule, hajakupenda kwa sababu ujanja wako umezidi.
Okay.
Umeona, jini ampi mali mtu mjanja sana. Jini anampenda mtu dhalili, mtu dhaifu dhaifu, mtu mnyonge. Sio yule mjanja kati wa ndimu na pilipili, hapendwi na majini. Ndio hao wanapata shida na ndio wanaopapalika, wanaokusumbua wewe. Umeona? Hao wabadilike.
Kwa hiyo wabadilike wewe wapole sasa ili wapendwe.
Sasa katika mfumo mwingine, wakishapata zile mali wanaweza kufa mapema. Mali za kijini sio nzuri.
Mnielezee vizuri hapo.
Umeona, sio nzuri kwa sababu atakupa masharti. Mimi sitaki kitu fulani. Kitu fulani mimi sikitaki. Sitaki hichi. Sasa wewe unataka kujitanua ujione umeotambawa kuliko yeye.
Na akisema anamaanisha, akisema hataki hiki.
Anamaanisha kwamba vile vitu wewe ukifanya, kuna wengine wapo kwenye mfumo wa kuzipenda dhambi. Hawa wa majini, kwa sababu wapo kwenye mfumo wa kuzipenda dhambi kama binadamu. Kuna wengine hawapo kwenye mfumo wa kuzipenda dhambi. Si umenielewa? Sasa wewe labda umpate jini mwenye kupenda mfumo wa dhambi, ndio utaweza ukafanya kitu chochote yeye anakuwa analizika nacho. Lakini ukimpata jini mwenye mali alafu akiwa hapendi mfumo wa dhambi, na yeye anataka kesho kwa Mungu apeleke sifa zake, utakuwa wewe unamharibia. Ndipo hapo atakapokuharibu anaweza akakunyonya damu. Hey, akakupunzisha. Hey, hii kwa sababu unamharibia mambo yake. Umeona?
Kuna majini wana hela na ambao ni maskini. Hawana hela. Kuna majini ambao wana pesa na ambao hawana pesa.
Wapo.
Yaani majini maskini kabisa, wamechoka vibaya mno.
Wapo. Wapo. Vibaya sana, wapo. Wapo.
Sasa wanafanya nini? Wenyewe wako vipi?
Au
Na kwa nini iko hivyo?
iko hivyo kwa sababu wale wapo kwenye mfumo kama wanatumikia laana zao walizozifanya. Wale wamekuwa kama wapo kwenye mfumo wanatumikia wengine laana zao walizozifanya. Kwa sababu majini wana dhambi na binadamu wapo wenye dhambi, wapo wanaotubu. Kwa hiyo kuna majini wale waliotubu ndio wapo kwenye mfumo wa kukubalika na Mungu na wapo kwenye mfumo wa kuitafuta pepo ya Mungu. Kwa hiyo majini wanatabaka, lakini kuna wengine wamekuwa kama walipoumbwa wamekuwa kama wamepotezewa ule ufunguo wa amali zao. Amali zao zimekuwa kama zimewapotea. Wapo kwenye udhalili kabisa na maisha yao yamekuwa ya chini kabisa. Wanapata riziki kwa njia ya kawaida, ila wapo kwenye isimu ya kukumbukana kwenye njia ya riziki, kwa sababu wapo majini hata wazee wanawategemea vijana. Kama unavyoona makundi ya kibinadamu, mtu akishakuwa amefikia utu uzima lazima akiwa na watoto wake atakimbilia hapo akaegemee. Na majini wako hivyo. Na wale waliokuwa dhalili wanawategemea wale ambao walikuwa na uwezo ili wawasaidie. Lakini katika mfumo mwingine wa majini, pasipo kukosa riziki kwa njia hizo, kwa Mungu alivyo mfumo aliowaweka, wanakula vyakula kwa idea ya mwelekeo wa Mungu alivyowapangia. Vipo vyakula wanavyokula, havina kodi, havina gharama ya manunuzi, wanakula. Vimetengenezwa kwa uwezo wa Mungu tu.
Rahisi kabisa.
Rahisi kabisa wanakula. Kuna majini wanaokula mifupa ya ng'ombe unayotupa wewe majalalani.
Wenyewe wanakula.
Wanakula. Kuna majini wanaokula majani ya miti yale ya nchani yaliokuwa yamechipua machanga. Kuna majini wanaokula ngadu wa baharini wale kaa. Ndio vyakula vyao.
Majini wapo kila sehemu.
Majini wapo kila sehemu.
Mpaka hapa tulipo wapo.
Wapo hapa. Kila mti uliokuwa duniani jini anakaa. Kila mti.
Kwa hata huku kuna jini hapa.
Uwe mwembe, uwe mpera, wapo majini hapa.
Wapo.
Wapo.
Wanaona tunachokifanya.
Wanasikia na macho yao wanaona. Wapo. Unataka kuwaona?
Sasa kwa kuwa majini wana mifumo ya kama ya binadamu, kwa maana ya namna ambavyo wameumbwa na mifumo yao ya maisha. Sawa? Sisi tunaoana sisi kwa sisi, binadamu kwa binadamu.
Ndio.
Majini pia wanaoana wenyewe kwa wenyewe.
Majini wanaoana kwa baadhi na baadhi, lakini asilimia wengi hawaoani.
Kwa nini hawaoani?
Hawaoani wale kwa sababu ya kasoro zao hizo hizo za kijini. Kwa sababu majini wapo katika tabaka za ukoo kama unavyoona binadamu. Umeona? Na katika kuoana kwao kama wanavyooana binadamu, isimu hiyo haipo kwao. Kwamba ukoo huu unaenda kuoa ukoo fulani, ukoo fulani unakuja kuoa kwenye ukoo fulani, majini hawana mazingira hayo. Umeona?
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna inakuwaga tu mwanzo mpaka mwisho jini anakuwa bachelor, haoi au kuolewa?
Wale kwenye isimu hiyo sana ya kuolewa zinakuwepo, lakini katika makundi. Katika makundi. Kuna makundi mengine wapo kisela mpaka wanakufa.
Ni wasela,
Mpaka wanakufa hivyo hivyo. Na wauni mpaka wanakufa.
wahuni. Sasa
Na kuna wengine wapo kwenye kuoana kwenye mifumo ya kawaida, na hao wanakuwa wapo kwenye mfumo wa kiuchamungu. Sababu kuna majini wapo hadi ngazi za malaika. Kuna malaika tilijini. Na kuna malaika wa kimalaika wa kawaida.
Malaika tilijini yuko vipi?
Malaika tilijini yupo kwenye mfumo wa ngazi ya malaika waliokuwa malaika wa Mungu, na yupo kwenye mfumo wa kijini walioumbwa na Mungu. Kwa hiyo pande zote anacheza, anaingia kwenye ngazi za malaika yupo, anakuja kwenye upande wa kijini yupo. Kwa hiyo anakuwa ana ngazi mbili.
Kwa hiyo kwa imani yake, lakini sio kwamba amepandishwa daraja lile ovyo ovyo kutokana ametubu kwa Mungu ili akuitafuta pepo. Kama unavyoona binadamu wanavyochapa mswala, kama uingii kwenye sistimu ya kufuga majini au kutengeneza majini, kuloga watu, unaweza ukaipata pepo.
Kwa nini jini ambaye anakuja kuwa na mahusiano na mwanadamu wa kawaida anakuwa hana mahusiano na jini mwingine? Jini mwenzake?
Huyo anakuwa ana usiri kwa sababu tabaka zao zilivyo. Jini akija kuwa kwenye mahusiano na binadamu, ujue kuna kitu anakileta, haleti mahusiano peke yake. Na jini akishakuwa na uwezo hawezi akawa na mahusiano na jini mwenzie. Ndio asili ya majini wako hivyo.
Akishakuwa na uwezo.
Akishakuwa na uwezo kama mali, akishakuwa ametunukiwa chimbo la mali, basi kuwa na mwenzie inakuwa gharabu sana.
Kwa hiyo inawezekana sababu ya jini ambaye kuja kuingia na mahusiano na mwanadamu wa kawaida, inawezekana tayari ana uwezo.
Ana uwezo na kuna kitu anachokileta kwa binadamu, sio mapenzi tu.
Kwa hiyo sio kila jini anaweza kumuingia binadamu na akawa kwenye mahusiano, akawa naye kwenye mahusiano.
Ni hivyo hivyo sahihi. Haiwezekani kila binadamu akawa yuko na mahusiano na jini.
Na sio kila jini anaweza kuwa na mahusiano na binadamu.
Sio kila jini aweze kuwa na uhusiano na binadamu.
Kwa hiyo umeniambia jini ambaye anaweza kuwa na mahusiano na binadamu manake ana uwezo.
Ana uwezo.
Kimali au kiuwezo kipawa.
Kipawa, ana pawa kubwa. Ana uwezo kubadilika kuwa kijumbile kama anakujia jumbile la mtu kulingana na pawa yake kubwa. Alafu anabadilika anarudi kwenye jumbile la kijini, unakuwa umuoni.
Yule ambaye anabadilika akawa kama wewe, akawa kama begi ile hapo, akawa kama Mike, uwezo wake ni mkubwa.
Uwezo wake ni mkubwa.
Uwezo wake kifedha uko vipi?
Uwezo wake wa kifedha, anakuwa ni bilionea kwenye upande wa mali.
Kumbe akiwa na uwezo huo hata mali atakuwa nazo.
Na mali anakuwa nayo kwa sababu anajua asili.